Nimeanza kukujua nikiwa Mwanza bro, nimeanza kukufuatilia wewe nikiwa Mwanza, unaelewa? Nikiwa Mwanza nafuatilia taarifa zako. Mimi nimetoka BSS, sio kwamba sina akili, nina akili timamu, ninatafuta mwanga wa maisha yangu, umeelewa? Sitaki kuendeshwa, natamani hata siku moja nije niwe kama wewe, umeelewa? Hata siku moja nije kuwa kama wewe, lakini sio kuingia kwenye mkataba watu kunidhulumu, niishi kimaskini wakati talenti yangu ni kubwa. Bro, najua ulishawahi kuona clip yangu hata moja tu, najua sio moja, na najua wewe ni shabiki yangu, na mimi kama unavyonifuatilia ulivyokwenda pale nani Biafra ukawapa watu wasiojua, ukawasaidia wamama pale, ukafanya mpaka mkutano mkubwa.
Mimi nakufuatilia sana.
Nilifurahi, nikasema huyu ndio watu ambao tunawahitaji. Brother, ujue Mungu anataka nini? Anataka kitu hicho kimoja tu, anataka unyenyekevu wa mtu na upendo. Umeelewa? Na upendo bro, naongea nikiwa nalia kwa sababu kuna bro mmoja hivi aliwahi kuja, uliwahi kuja pale Miongoni, akaniambia ni bro wangu mimi, akaniambia nimemwimbia Chief Godlove, akasema umempa sijui ilikuwa 200,000, sijui ilikuwa laki ngapi. Mimi siangalie hela, umeelewa? Mimi kwako siangalie hela, kwa sababu hata nikikwambia unipe milioni utanipa. Wewe ni shabiki yangu, huwezi kuninyima milioni, labda sio chief unayemjua, sio chief unayemjua.
Chapa kanyimbo sasa. Chapa kanyimbo.
Tulia bro,
Chapa kanyimbo.
Oa Chief Godlove.
naongea, tulieni.
Nimetoka safari ya mbali brother.
Chief, naomba waambie vijana wako waniache kidogo, naomba
Wewe sasa
Chapa kanyimbo sasa.
waambie waniache kidogo, sema kwa kauli yako waniache kidogo.
tajiri bana ende akapita kama hivi. Ndio mwenyewe Godlove bana.
Chief, ongea kwa kauli yako waniache kidogo.